Naam, karibu tena mtazamaji. Maelfu ya Wakenya walijitokeza kuadhimisha siku ya wapendanao ya Valentine's kwa njia ya kipekee.
Na kila mmoja akichukua fursa hii kuweza kuonyesha upendo wao, ila siku hii inapoadhimishwa kote duniani, jamii Waswahili pwani ya Kenya kwao swala la mapenzi kwa wapendanao ni kila wakati. Hivyo basi kupuuzilia mbali sherehe na hafla za siku ya wapendanao inayoadhimishwa kila mwaka tarehe 14 mwezi Februari.
Na mojawapo ya kile wanachotumia kukuza mapenzi kwa wapendanao ni mwasmini, mlua au mwaridi. Mambo matatu haya huashiria mapenzi kutokana na harufu ya kupendeza na maua sawia na umbo lenye mvuto.
Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alikutana na wapenzi wawili wanaokuza mwasmini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika barabara nyingi jijini Nairobi, Mombasa, Nakuru na Kisumu, shamra shamra ya siku ya wapendanao zilinoga licha ya hali ngumu ya maisha. Sehemu za burudani, mikahawa hazikuacha nyuma, wapenzi wakionyesha upendo wao na kuadhimisha siku ya wapendanao.
Sio tu kungojea kupewa, tunabali tunapeana, tunasaidia hata wale maskini, wale ambao hawana.
Ila tamaduni ya jamii ya Waswahili siku hii haitiliwi maanani sana kutokana na maua ya asmini, mlua au mwaridi yanaashiria mapenzi. Tulipowasili kwa boma la Shemawia mzee, tunampata mkewe Arafa Shemawia akitunda asmini. Haya ndio imekuwa mazoea kwa zaidi ya miaka 25 ya ndoa yake.
Naenda natunda, nachukua kama napata nafasi nzuri natunga, nafunga kwenye, nadunga kwenye mito. Kama sikupata nafasi nazimwaya kitandani ama nazifunga kwenye pembe za vitanda za kitanda, ama wakati uko kwa mzuri najieka, natunga shada naeka kitwani,
Baada ya kutundwa kwa ua hili, utalipata limechanua na harufu nzuri inayotoa. Raha yake sasa ni ikae kitandani.
waeka chumbani, harufu nzuri, mume akiingia hatoki.
Tayari ushamuandaa yule mume, kwa hiyo wajua leo mambo ni mazuri, leo ni siku ya wapendanao.
Pale unapokuwa ndani ya nyumba na vile pengine yawe yamemwagwa kwa kitanda, ukiyalalia mwenyewe unasikia iko.
Ni tamaduni ambayo ilikuwa imesifika sana katika maisha ya zama, ila sasa inaonekana kufifia. Ila sheria zake ni kwamba kwa mwanamume na watoto hupaswi kutunda maua haya. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.